Kisha haya yakisemwa, wanadai mawahabi wanataka kufarikisha watu. Nyinyi wauaji. Hawa walioua mlemavu wa ngozi hawakuua kwa sababu walitumwa na majini. Hawa hawakuua isipokuwa walitumwa na majini. Nyinyi ndio sababu ya ufisadi katika ardhi, nyinyi ndio sababu ya mauaji katika ardhi. Kisha yakisemwa mnadai mawahabi wanafarikisha watu. Ikiwa kubainisha tauhidi na kutahadharisha shirki na waovu kama nyinyi ndio wahabi, basi sisi ni wahabi mpaka kufa. Hatutaacha kuwabainisha waovu nyinyi. Hawa ni waovu wanaowaamrisha watu wamshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wanajitetea mawahabi, mawahabi makatoliki. Iteni mtakavyoita, hatutaacha kuwabainisha. Na mtu akitaka achukie, wewe chukie utakavyo, lakini watu waovu hawatanyamaziwa. Hii dini ya Uislamu sio dini ya kuchezea, kwamba kila mtu afanye analotaka, ukijisikia tu uzungumze. Hii dini sio dini ya kuchezea. Watu wanatakiwa waijue kuwa dini ya Uislamu ni dini yenye thamani. Yoyote mpotovu yoyote atakayezuka na kupotosha atabanjwa na kubainishwa. Kwa hiyo turejeeni katika tauhid, turejeeni katika sunna. Suluhisho la haya matatizo tuliyokuwa nayo ni kwa sababu tuko mbali na tauhid, kwa sababu tunamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye aliyetuumba, yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, yeye Allah ndiye anayeturuzuku, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuongoza, yeye ndiye ana haki ya kuabudiwa. Ukiwa na shida zako muelekee Allah, mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Usiende kwa waganga, wapiga ramli, makuhani. Usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Usiende kwa hawa mashekhe wa uongo wanaotangaza maji ya uongo, maji ya upako. Msiende kwao, waongo. Waislamu zindukeni. Waislamu ni watu wenye akili, sio wajinga wajinga. Mtapeliwe mara ngapi? Ukiwa na shida muelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasikia, Allah anaona. Kwa lugha yoyote muombe Mola wako, Allah atakuitikia subhanahu wa ta'ala. Allah yeye ndiye Ar-Raziq Ar-Razzaq, yeye ndiyo Al-Ghaniyu Al-Mughni. Fala taj'alu lillahi andada, basi msimwekee Allah subhanahu wa ta'ala washirika, msimwekee Allah subhanahu wa ta'ala wenza. Allah yeye ndo ana haki ya kunyenyekewa, Allah ndo ana haki ya kudhalilikiwa, ya kutumikiwa, sio kutumikia majini. Allah ndo ana haki ya kutumikiwa, kudhalilikiwa, kujidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usijidhalilishe kwa kiumbe mwenzako. Jini ni mwanadamu, jini ni kiumbe kama wewe. Kwa nini ukamtumikia kiumbe mwenzako? Kwa nini ujidhalilishe mbele yake? Mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote.